Biashara na uwekezaji sio mambo ya muungano. Nendeni mkafungue article 120, utasoma pale, haipo. Na ndio maana unaona zinatofautiana, huku kuna pombe, kule hakuna, huku kuna makasino, kule ni ruksa tu. Sasa sisi tumekuwaje jamani? What is going on? Sasa twende kwenye ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza, tafsiri ya mkataba. Ndio tunaenda vifungu kwa vifungu hapo, na tutapiga kifungu kwa kifungu. Tafsiri. Kwenye tafsiri kule, mimi na timu yangu hii kuna mambo mengi tumeweka, lakini moja ambalo tuliliweka mle, land rights, haki za ardhi. Na ili isionekane kwamba ni maneno yangu, nakisoma kama kilivyo, kwa sababu si wanasema nchi imeuzwa, imeuzwa kwa nani, saa ngapi na kwa bei gani, na ardhi ipi hiyo iliyouzwa, mtuambie. Sasa si useme ushahidi, ardhi fulani ile pale kwenye huu mkataba nilivyosoma imeuzwa kwa shilingi hizi. Usiseme tu imeuzwa. Ukisema tu imeuzwa, mimi nitaona hiyo ni siasa. Sasa usifanye siasa kwenye mambo ambayo ni sensitive kiuchumi wa taifa hili. Sisi tumepambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza kitu kizuri, na mimi niwahakikishie huu mkataba ni mzuri. Inawezekana kuna siasa zinaendelea. Sasa tatizo letu ndio sisi, hata kwenye mambo muhimu ya kitaifa tunaweka siasa. Sasa humu tumeweka land rights, haki za ardhi. Maana yake nini? Unataka kumfunga huku huku mwanzoni kwenye kifungu cha kwanza. Kuna mambo ya kumiliki ardhi tumekataa. Tunasema land rights shall mean all those rights, alafu kwenye bracket tumesema excluding rights of ownership of the land in Tanzania. Ukiondoa kumiliki, tuna exclude na tuliweka kwenye tafsiri. Hakuna ardhi ya Tanzania itakayouzwa. Inauzwaje sasa? Kwa sababu na pia maneno ya kuambiwa si unachanganya na ya kwako, imeuzwa wapi? Kwa hiyo hilo linasemwa kwamba ardhi hizo zimeuzwa, kwa hiyo nchi imeuzwa. Kuna wengine wanasema wamepewa bandari zote, lakini baadaye tena wanaenda wanajichanganya, wanazitaja, wanataja yale maeneo yaliopewa. Mimi niwaambieni, maeneo yaliopewa DP World ni 8% tu ya shughuli zote za mamlaka ya bandari. Mkurugenzi mkuu yule pale, huyo kesho na kesho kutwa utasikia anampa mtu mwingine kokote kule. Tusidanganywe. Sasa na mkisikia kesho na kesho kutwa amempa mwekezaji mwingine, si itabaki aibu sasa? Si bandari zote kapewa DP World, yeye kapewa maeneo machache, na ndio maana huwezi kuiona hata Zanzibar, haipo. Mbona muulizi Mtwara haipo? Mbona muulize? Tusiulize kwa misingi hiyo, tuulize mbona Kigoma haipo? Mimi nitajua kuuliza mbona Mtwara haipo kwa mfano? Haipo. Na tulipokwenda Mtwara na Mheshimiwa Waziri kuzungumza
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.